Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia. Ni dada, ni kaka. Na je, haya kama uliwahi kufanya kwenye uchumba, rafiki yangu, ni hatari sana. Mada ya leo inasema hivi kwamba kama unagawa mwili wako kwenye uchumba, haya yatakukuta, bila kujali ni mwanaume ni mwanamke, haya yatakukuta tu. Cha kwanza, utakosa ndoa. Kufanya zinaa, kugawa mwili wako kabla ya ndoa, ina maana ni kufunga baraka ya Mungu kwenye maisha yako, ni kuruhusu shetani ambaye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, kufunga kila kitu chako. Inawezekana maisha yako unatamani upate ndoa, lakini mahusiano sahihi yanatoka kwa Mungu, hayatoki kwa mtu yeyote, hayatokani na akili yako. Hapa nikikuuliza wewe, unajua ni yupi atakaye kuoa au ni yupi utamuoa? Ukiulizwa vizuri hujui, kwa sababu wote ambao ulijua watakuoa mpaka leo wamekukataa, au uliojua utawaoa mpaka leo wamekukataa. Kwa hiyo inakupa mentality gani? Kwamba ndoa inatengenezwa na Mungu na Mungu alishaandaa mtu sahihi kwako. Kwa unapoanza zinaa, ina maana unafanya na watu ambao si sahihi. Ina maana moja kwa moja utakosa ndoa. Mtu yeyote anayetaka zinaa na wewe kabla ya ndoa, jua huyo mtu hakupendi, ila anataka akuchungulie, akuchezee, akuharibu, mwisho wa mwisho uje uangamie kwa kukosa thamani, kuzalishwa, kupoteza nyota, kupoteza mwelekeo, na mwisho wa mwisho kuja kuwa kituko hapa duniani na kubeba laana kwa ajili yako na watoto wako. Kitu cha pili, utadhalilika. Kugawa mwili wako ni kujidhalilisha. Mtu ataanza kukuangalia, watu wataanza kukuzungumzia, utapoteza thamani yako, usichana wako au ume wako, utu wako utapotea, unabaki kopo kasha, kitu kisicho na thamani. Rafiki yangu, jichunguze, unataka ufe ukiwa mtu wa aina gani? Unayempendeza Mungu au ambaye unadhalilika na umeshapoteza thamani yako? Lakini kitu cha tatu, utazalishwa na utakimbiwa, au utazaa mtoto, utashangaa unakuwa na watoto ambao hawana mama maalum au baba maalum. Hiyo yote ni laana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, Mungu ataruhusu majanga ya kukute. Nikiwa na maana gani? Atamfanya yule awe ni adui yako, kwa sababu umesha kiuka sheria yake. Mungu hataki ufanye zinaa. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Soma kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 3 mstari wa 5. Yote hiyo inahitaji utunze mwili wako, kwani ni hekalu la Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Lakini tano, utakuwa ni mtu wa mikosi, laana, na kwenye mahusiano hautokujaga kutulia. Ukiona unagawa mwili wako, yani jua umetengeneza laana. Unachohitaji ni kuomba rehema ili Mungu akusamehe, akufute makosa yako yote na uanze kuishi maisha mapya. Tofauti na hapo, hiyo laana umeitengeneza kwa ajili yako na kizazi chako. Lakini sita, utatumiwa, utaibiwa, lakini mwisho wa mwisho utakimbiwa. Ukifuatilia wanaume wote wanaoteseka leo wamehonga, lakini hawajapata chochote. Hii yote ni matokeo ya zinaa. Lakini wanawake wamehongwa, wamekimbiwa, au wengine wanaume wake wamehonga na wamekimbiwa. Kuna watu wamelipia watu vikoba, kuna watu wamejengea watu majumba, wamenunulia watu magari, kuna watu wametoa pesa zao, mida yao, mili yao, nguvu zao kwa ajili ya watu, mpaka leo wanateseka. Lakini ukifuatilia mateso yote, nikiwa nawauliza maumivu yao yanatokana na nini? Yanatokana na vile vitu walivyovitoa. Kwa sababu unapokuwa umewekeza kwa mtu mkaachana, kinachokuuma sio kwamba yule ameondoka, ila kinachokuuma ni kile kitu ulichokiweka kwake, fedha, nguvu na muda. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, nyota yako ya mafanikio itatiwa giza na nyingine itaibiwa, wengine zitaharibiwa. Maisha yako ya safari ya mafanikio hapa duniani, Mungu anahitaji uwe msafi, uwe mtakatifu, uwe ni mtu ambaye unaheshimu mwili wako, na hiyo ndo system ya mafanikio yako. Ukiona mtu yeyote unagawa mwili wako kama njugu, ukiona mtu yeyote unatoa viungo vyako, ndugu yangu, unapoteza nyota yako. Kumbuka maisha ya duniani hapa hayapo kimwili, yapo kiroho.
Usipojua kanuni za kiroho za kumiliki, kutawala na kuvutia hapa duniani, utabaki ni kasha. Unapogawa mwili wako, ndugu yangu, nyota, nuru, mwanga wa maisha yako unachukuliwa. Unafikiri matatizo unayoyapata leo, umaskini unaopata leo, kukataliwa unakokupata leo, maumivu unayoyapata leo ni kawaida? Hapana, hujaumbika hayo yote ya kukute, ila ni baada ya kuzini, ina maana mwanga wa maisha yako umeondoka. Chukulia mfano wa story tu ya Adam na Hawa. Baada ya kula tunda, baada ya zinaa, utukufu wa Mungu ukaondoka, wakajiona wako uchi, moja kwa moja wakaraniwa. Na wewe leo unaifanya zinaa kabla ya ndoa, unatafuta laana ya Mungu. Acha tabia hiyo mara moja kama unataka mtu sahihi, ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia hichi kwa sababu ndo kitaweza kukupa ndoa, lakini pia kitaweza kukutengenezea thamani na mafanikio hapa duniani. Nataka nitafute kwa vitabu vipo kibao vitakavyokusaidia, lakini pia upo ushauri. Unapoacha kuchukua ushauri na vitabu, ndugu yangu, ni hatari sana. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.